Nami kama unakumbuka, kesho ligi kuu inaendelea na hii leo kuna mechi inachezwa kati ya Azam na Kagera. Matokeo bado ni suluhu bin suluhu, lakini tunaambiwa kikosi cha soka cha wachezaji 26 wa timu ya soka ya Yanga kimewasili mkoani Ruvuma tayari kuivaa Majimaji Wanalizombe wa Songea. Msemaji wa Yanga Dismas Ten amesema kuwa wachezaji wake wana afya njema isipokuwa mchezaji Shabani Kamusoko ambaye afya yake sio njema.
Msemaji wa timu ya Yanga Dismas Temu ameiambia Channel 10 kuwa amejiandaa kuzitumia vema dakika 90 za mchezo huo dhidi ya Wanalizombe, mchezo utakaofanyika katika uwanja wa Majimaji manispaa ya Songea, huku akitamba kuendeleza ubingwa wa ligi kuu kwa mara ya 4 mfululizo.
Nahodha Thabani Kamusoko bado tunasubiri taarifa ya daktari hiyo kesho kuona kama anaweza kuwa sehemu ya mchezo, kwa sababu alipata majeraha kwenye mchezo uliopita. Kwa hiyo ni wazi kwamba tunasubiri taarifa ya daktari baada ya mazoezi ya leo jioni, atatufahamisha kwamba kama mchezaji anaweza kuwa sawa sawa, lakini mambo mengine yote yanakwenda sawa, kwa sababu hivi ninavyozungumza tayari mashabiki kutoka Dar es Salaam wameshafika hapa Songea kwa ajili ya kusupport timu. Naamini utakuwa mchezo mgumu kwa sababu kila timu imejiandaa kwa ajili ya kupata matokeo, na hii ni ligi. Ligi inakupa matokeo sehemu yoyote, nyumbani au ugenini, inategemea jinsi gani umejiandaa. Kitu kizuri ni kwamba sisi tumejiandaa vizuri na tulikuwa na nia ya dhati toka mapema kwamba kuhakikisha tunatoka na point 6 huku kanda ya kusini.
Naye msemaji wa timu ya Majimaji Wanalizombe Onesimo Ndunguru amewataka mashabiki wa Majimaji kujitokeza kwa wingi uwanjani kushuhudia timu yao ikigawa dozi kwa Yanga.
Lakini kikubwa, hamasa imekuwa kubwa sana ya kuelekea mchezo huo, morali ali zimekuwa kubwa sana, vijana wana hamu na mchezo wa kesho, kwa sababu kila mmoja sasa anaona ni sehemu pekee ya kuweza kumshawishi mwalimu.
Katibu wa chama cha soka mkoa wa Ruvuma Ahmad Chale amesema kuwa maandalizi ya mchezo huo yamekamilika na kwamba kiingilio jukwaa kubwa ni shilingi 10,000 na mzunguko shilingi 5,000.
Wito wangu mkubwa ni kuwaomba wapenzi wote, wanaruvuma wote, wanalizombe waje washuhudie mchezo wa kesho utakavyokuwa mzuri na hatimaye Majimaji anapopata ushindi dhidi ya Yanga.
Mashabiki wa Yanga wametamba kutoa zawadi ya ushindi kwa mwenyekiti wao Yusuf Manji aliyeachiwa huru na mahakama.
Tatizo juu ya mechi ya kesho hakuna, tumejipanga vizuri katika sekta zote, hatuna mashaka na ushindi juu ya mechi ya kesho.
Ushindi wa kwanza kama tulivyosikia jana kwa vyombo vya habari, mambo mengine kwamba Manji ameachiwa, kwamba hana kesi ya kujibu. Kwa hiyo sisi tunachukua kama ni ushindi wa kwanza. Kwa hiyo sasa ushindi mechi ya kesho kwa sisi kama ni zawadi kwa mwenyekiti wetu Manji.
Kutoka Ruvuma, mimi ni Bingwa Cross Geoffrey Nilahi, Channel 10.